Tuna taarifa nyingi sana juu ya uvuvi haramu katika eneo hili. Kwa hiyo naomba niwahakikishie serikali, Wizara ya Mifugo na Uvuvi itakwenda kujipanga sawa sawa kuja kukabiliana na hao wanaosema wao ni Wazambia. Mheshimiwa DC, jipange vizuri na kamati yako ya ulinzi na usalama. Tutatuma timu maalum kwa ajili ya shughuli hiyo hapa, na itakapokuja muipe ushirikiano na vyombo vyako vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha kwamba shughuli hiyo inakwenda vizuri. Nchi hii ina utaratibu wake. Wageni tunawakaribisha, lakini waje kwa kufuata sheria na taratibu za nchi zilizowekwa, sio kuja kuvua rasilimali zetu. Na nitoe onyo kwa watumishi wa serikali, mabwana samaki na mabwana uvuvi, kama mnajihusisha na tabia hizi za kuruhusu wavuvi haramu, nataka niwaambie mtakuja kufeli. Taarifa tulizonazo hapa ni kwamba na nyinyi mnashiriki, ni sehemu ya uvuvi haramu, kwa sababu mnawaruhusu wale wavuvi haramu kufanya shughuli zao wanavyotaka wao katika maeneo yetu. Hii ni rasilimali iliyoko upande wa Tanzania. Wale wa jirani zetu nao wana rasilimali zao na wengine wana rasilimali zao, lakini taarifa nilizonazo wenzetu Zambia wamefanikiwa kukomesha hii, ndio maana hawa wahuni wote wamehamia kwetu. Sasa kama wamehamia kwetu na sisi tumelala usingizi, mwisho wa siku rasilimali hizi zitabaki za kupigia picha kama ziwani hapa, na mimi nitapiga picha kuonyesha kwamba nilifika Ziwa Tanganyika, lakini mwisho wa siku hatunufaiki na rasilimali ambazo tumeletewa na Mungu. Kwa hiyo nataka nikuombe Mheshimiwa DC, wewe ukae na kamati yako ya ulinzi na usalama, muone njia sahihi ya kudhibitiana hili, ili task force itakapokuja muipe ramani ya namna gani ya kushughulika jambo hili.
Sisi Wanakalambo ni sehemu ndogo sana ya nchi hii, ni moja kati ya wilaya changa kwenye nchi hii, lakini pamoja na kuwa na maombi 521 ya maboti, Mheshimiwa Rais ameona ni vema na sisi Wanakalambo tukapata boti moja nzuri na ya kisasa, lakini na wenzetu Wanarukwa wakapata boti nyingine pia ya kisasa, kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Rais ameona ni vema sisi mkoa huu tukapata boti mbili nzuri zifanye kazi ya uvuvi.
Tunashukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujali sisi wavuvi wadogo wadogo na kutupatia vyombo hivi vya kisasa vyenye gharama nafuu visivyo na riba ambavyo tunaamini tunaweza kuvua samaki wengi na kwa uhakika, kwani vifaa hivi maalum vitatutafutia samaki majini vyenyewe kwa chombo maalum ambacho ni fish finder.